Kazi ulionituma ni ngumu, imenishinda.
Pumbavu wewe.
Nasi, mimi nilikuja kukuomba. Mwanangu mniachie, sina ndugu mwingine yoyote hapa Dar es Salaam zaidi ya mtoto wangu. Nakuomba Nasi.
Sikiza nikwambie. Hatupo tayari kumpoteza mwanachama wetu eti kisa mtoto. Wewe ulikubali kwa akili zako timamu na kufuata masharti tuliweza kukupa. Sembuse mtoto. Mtoto ni rahisi, huko mbeleni akatugeuka. Si atakuja kutuangamiza sisi.
Nasi, msinifanyie hivyo. Na yeye ni mwanamke kama mimi. Mimi sina mtoto mwingine mwenzi, ni bora hata wewe. Sina mtoto mwingine yoyote zaidi ya yule mwanangu. Nakuomba Nasi, leo ndo ndugu yangu mimi. Sina ndugu mwingine Nasi. Usifanye hivyo.
Nasi, we. Tena angalia. Usije ukafanya kama ulivyofanya mwanzo. Hatupo tayari kukupoteza wewe. Mtoto kitu gani?
Nasi, niko chini ya miguu yako. Nakuomba, nawe ni mama kama mimi. Niko chini ya miguu yako Nasi. Nakuomba Nasi. Usinifanyie hivyo mwenzio.
Wewe. Hebu hakikisha unatoa hiyo kafara haraka sana. Timiza ahadi yako. Muda ndio huu wa kumtoa mtoto wako kafara. Naomba uende, maana sina la kukusaidia. Leo hii mimi nilimtoa mtoto wangu kibonge ninayempenda, ninayemkubali katika maisha yangu, nikamtoa. Sembuse yeye mtoto wangu, mtoto wangu. Nimekula kwako hiyo.
Najua unataka kujinyonga. Najua unakimbia kafara. Mbona mimi nilitolewa na bado naishi?
Sitaki mwanangu aje kuishi maisha kama unaoishi wewe.
Hautajinyonga mpaka mwisho wako. Mama, Amy anataka kujinyonga.
Unasemaje? Pumbavu. Umeshindwaje kumsaidia?
Tayari nishamsaidia.
Aha, sawa. Maana yule ana umuhimu katika chama chetu. Wewe, hiyo tabia yako ya kutaka kujinyonga naomba ishiwe hapo hapo, iwe mwanzo na mwisho. Endapo ukijirudia tena, nitakufanya kitu kibaya ambacho hutokuja kusahau.
Mpaka useme na utasema.
Mdogo wangu, unaona vijana wenzio wanapambana. Wengine ni madereva bodaboda, wengine wanapanda daladala, wengine wanapiga zege. Wewe mdogo wangu upo tu hapa. Eh? Na kingine, mimi sitaki upambane kama wanavyopambana wao. Shida yangu mimi, upate mwanamke, umtie mimba au mchukue uishi naye hapa. Kama kwa unaona kazi. Tumeelewana?
Sawa dada, lakini huyu mwanamke nitamlisha nini wakati sina kazi yoyote?
Mdogo wangu, sisi tunakula nini hapa? Tunachokula sisi ni hata kuja kula hicho hicho. Kumbuka sisi tumezaliwa wawili tu. Wawili tu. Hakitoka mmoja hapa, hakuna familia tena. Mdogo wangu, naomba unielewe dada yako.
Lakini dada, hivi unaweza kuniambia Nila anaumwa nini?
Kwa sasa hivi siko tayari kujibu maswali yako. Nachokuomba, chukua tembele peleka ndani.
Dada, isije kama swala lako kipumbavu unayafanya.
Nimekwambia chukua tembele peleka ndani. Dada.
Oh, Dula. Mbona leo kama una raha?
Kweli kabisa ndugu yangu. Kuna kitu kinaniumiza kichwa sana. Pale nyumbani kuna yule mtoto wa dada yangu Nila, anaumwa sana, lakini katika huu ugonjwa wake nahisi dada yangu anahusika. Maana dada yangu ana tabia ambazo sizielewelewi. Ana tabia za ushirikina, ana mambo ya Kiswahili sana.
Hebu jaribu kunyoosha maelezo. Dada yako ana tabia za kishirikina na mtoto anaumwa. Hebu nyoosha maelezo nikuelewe. Yaani unamaanisha dada yako ndo kamloga mtoto au ni vipi?
Ni kweli kabisa, ila dada yangu anahusika na hili swala. Maana yeye ndio mwenye tabia za ushirikina kabisa, na ule ugonjwa sio wa kawaida.
Ah! Dula, kamchukue mtoto mpeleke kwa mtaalamu.
Hivi unafikiri mawazo yako kweli hapo vizuri? Hivi unamjua dadangu vizuri? Dadangu ana roho mbaya. Na tena dadangu ni chuma cha pua. Na ile mikoba kaipata katika ukoo wetu.
Dula, wewe kama mtoto wa kiume, mchukue mtoto mpeleke kwa mtaalamu. Wanazidiana nguvu.
Sawa basi bwana Timo, lakini hili swala kwani tusilifanye baadaye?
Sawa, haina shida.
Ila ndugu yangu, naomba tusimwambie mtu yoyote. Iwe siri kati yako ni mimi na wewe.
Hamna shida.
Sawa basi, twende kwenye shughuli zetu za kawaida. Ah.